Hii ni sherehe yako ya Cheni TV leo katika ukumbi huu wa Mawela. Bwana, nimekutana na malkia wa mipasho, malkia mwenye sauti, anaitwa Khadija Omar Kopa. Habari yako mama?
Nzuri.
Wema kabisa.
Bomba.
Bwana, umependeza kwanza.
Na uzuri unachangia.
Ai.
Mume wangu nakupenda, usimwambie mwingine. Haya maneno maneno cha wapambe waseme, sio kwako e baba, napenda yako mashine we.
Maintenance kubwa katika muziki wa taarabu mpaka leo hujashuka. Ni nini hasa kipo nyuma ya mafanikio yako?
Nidhamu, alafu mimi najiamini sana na najitahidi kujishughulikia mwenyewe, kujibrand au kujipromote kiasi. Kwa hiyo ndio maana naona mpaka leo bado niko vizuri, na nashukuru watu wa media na watu wengine wanajitahidi kunisupport, na hasa wapenzi naona wananisapoti sana. Kwa hiyo ndio maana nashukuru bado sijashuka mpaka leo.
Generation mpya inayokuja katika muziki wa taarabu ni ipi na unaona kabisa hii itakuja kufanya vizuri?
Wako wengi sana, lakini bahati mbaya hawapati support. Sasa hivi vijana wengi wameishia kuimba nyimbo za kopi kwa sababu ya kutokupata support. Mtu kuingia studio mwenyewe hawezi, kutafuta wapigaji wakampigia hawezi, kufanya video tabu. Kwa hiyo wanaishia kuimba nyimbo za kopi, lakini wanaimba vizuri. Lakini sasa kwa hiyo ndio maana unaona muziki hauendi juu zaidi na hawapatikani mastaa kwenda juu zaidi. Tunabaki mastaa sie wazee wa zamani.
Kuna baadhi ya wanawake ambao wakishaolewa wakiingia kwenye ndoa wanakuwa kama vile wanabweteka. Je, vipi sasa wachambe?
Tunajua binadamu na hasa wanawake wakiwa wameolewa wanajisahau kama wao bado wanaendelea kuwa na majukumu na bado maisha yanaendelea, wanajisahau. Anaona mtu kashafika, kumbe hajui kama bado hujafika. Una majukumu na bado maisha yanaendelea, na unatakiwa uwe mbunifu kila siku. Sawa sawa na sanaa, kuolewa sawa sawa na usanii. Usipojipromote hautaanguka.